Guys, kwa majina naitwa Esther, natumika na MBL TV online. So siku ya leo hapa niko na kaka yangu ataenda kujitambulisha kwa majina peke yake. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Musa, wengi wanifahamu kwa jina la King Moses.
Okay, ndo King Moses huyu ambaye ni mpiga picha.
King Moses ni kama jina ya brand yani. Yaani ni filmmaker.
Filme.
Nafanya movie, photoshoot. Yaani tunafanya vitu vinahusiana vitu vya visual.
Okay.
Yeah.
So kwa kukupata, mtu kama anahitaji picha anaweza akakupataje labda?
Aso mimi ni hela tu. Kitu ni cha kwanza. So, kabla hujanitafuta ukuwe na hela kwanza.
Okay.
Na kwa kunipata ukiingia kwenye Instagram andika King Moses. So jina langu inakuta pale juu unaniona. Na kuna wengine watu wengi wana namba yangu, so unaweza kuulizia kuhusu namba yangu ama pale kwenye bio Instagram tuko namba yangu, so ukinitafuta unanipata pale.
Okay, vizuri sana. So guys, kama mnavyosikia shooter wetu, yeye kumpata unampata kwa jina la King Moses Instagram, na utamDM pale chini kuna namba zake pia ili kumpata, na ukija kwake inabidi uwe na hela man.
Yeah. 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 Yeah.
So ni ngapi ambazo una picha kama 10 hivi unashika kwa ngapi?
Aso inategemea kwa sababu asio kubrag, yani acha niongee ukweli, si brag yani, naongea ukweli. Hatufanyi kazi kwa sababu ya njaa.
Ndiyo.
Tunafanya kazi kwa sababu tunaipenda. So ukinitafuta au unitafuta unahitaji kupiga picha mbili tu afu nilipe 200 ama 300. So lazima unitafute uko na picha 5 ama 6 afu unalipia kiwango kinachoeleweka. Kwa sababu kama uko serious na kazi yako ama kama happy birthday yako ama harusi yako, so lazima ufanye budget. So unalipia budget na matokeo ya kazi yanafuatana na budget yako.
Okay, kwa mtu kwa kuanzia kufika kwako inabidi aanzie na 500 600 hivi kupandisha, unaweza ukasimamia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiwa na chini ya hapo huwezi ukasimama kabisa.
Haiwezi kwa sababu nifanye kazi ya 200, so kwa nini? Hiyo ni hela ya juisi.
Okay, so guys, kama mnavyosikia kaka yetu hapa anasema kwamba kuanza kwake yeye anaanza na bei ya 500 na kupandisha.
Yeah.
Ukija na 400 hawezi akatoka kwa sababu kuna mizunguko mingi, kuna mchoko mwingi.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi akazungukia 400 na afanye hiyo kazi kwa sababu ya njaa, hapana.
Yeah.
Anafanya hiyo kazi kwa sababu ya kuwasaidia na kusaidia nchi yetu pia izidi kujulikana.
Yeah.
Yeah.
Hapo labda niongezee kitu kwa kuipenda yani. Nafanya kazi kwa kuipenda.
Yeah.
So na matokeo ya kazi yanafuatana na budget yako. Kwa sababu kuna vifaa ambavyo tunauza kwa hela nyingi. So nikisema kuuza ina maana kununua yani, simaanishi kuuzisha yani.
Yeah. Yeah.
So kwa hela nyingi. So wakati unakuja nipe hela ndogo na kufanyia na vifaa ambavyo vina cost hela ndogo. Ukinipa hela ndefu na kufanyia na vifaa ambavyo vinanunulika kwa hela ndefu ya so ni hivyo.
Hela ndefu. So guys, kama unataka kupendeza, mfate kaka yetu kwa hela ndefu kwa sababu upate vitu vikali.
Yeah.
Ukienda kwa hela ndogo utapata vitu kama tu simu, ni kama tu usingeenda.
Yeah.
Kwa kutaka kufika kwa kaka Moses inabidi uende na mfuko kabisa umejaa.
Yeah.
So tunakuona siku ya leo uko hapa. Kuna nini labda ambacho kinaendelea? Tunaona kama kuna fujo fujo, miziki nini?
Yeah, leo ni siku ya kuzaliwa watoto wangu wawili ya.
Watu wawili ya.
So nimeamua kuwafanyia kitu kidogo tu, sio kikubwa sana, yani kidogo tu kujifurahisha. So ndio kama tuko hapa tunakula nyama na ugali hivyo.
Ni birthday ya watu wawili, ni mapacha au ni
Sio mapasi, yani ni baadhi ya watoto wawili ambao wamezaliwa mwezi mmoja ila tariki tofauti ila mwezi mmoja. So
ukaona ukifanya tofauti tofauti itagharimu labda au muda labda ulikuwa
no, ni muda, yani muda, kwa sababu happy birthday ni hela ndogo. Kama hutaki kufanya hivi tuna restaurant tunakula afu inakuwa imetosha. Lakini tumeamua tufike kwa pamoja kwa sababu inapendeza zaidi.
Okay, vizuri sana kaka yetu hapa na birthday ya watoto wake wawili kama mnavyomsikia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ameamua kuwatengenezea wote siku moja ili wapate kuenjoy kwa siku moja.
Yeah. Yeah. Na niongezee, naonaga wengi TV yenu ya wanakuja kwenye Instagram yangu wanacheki ila wa like hawa follow. So kwa mna follow na mna like tuwaone, yani msikie wanafiki. Mnatazama kwa mbali tu kila mtu yuko like na kufollow ya.
Okay, TV yetu MBL TV imestakiwa, tuseme kama ni kustakiwa, kama ni kushutumiwa kwamba I like, so nahitaji kuwa na like guys, ndo sisi hawa ambao tunatumika hapa na ambao tunaongea hapa.
Yeah. Yeah.
So kuanzia leo ripoti imefika na tutakuwa tuna like.
That's all.
Okay. Hapa tunaona watu wengi wako hapa, au watu wote hapa ambao wako hapa ambao tunawaona sisi wanatuzunguka, umewalika au wamekuja tu wamejisikia kuja kwa sababu ni sehemu ambayo ni ya kipekee?
Yeah. Aso wengi nimewalika na kitu ambacho nimejifunza hapa ni shopping. So kuna upendo yani. Kuna Upendo na ukiamwalika mtu anakuja, so haonyeshi kiburi ama kuvimba, so anakuja na kusupport, sio kwa sababu eti ulifanya vitu vikali zaidi ama amepata tamaa ya kuja, no, ni kwa sababu anakuja kusupport. So ndio kama unapo watu wengi. Yeah.
Okay. So tunaweza tukasema kwamba huu mziki ambao umeimbiwa hapa Linköping kuna upendo, sio wa kinafiki kabisa, ni wa kweli, ni wa halali kabisa.
Yeah. Unafiki uko fasi yote, lakini sio mwingi sana hapa Linköping, yani niseme hivyo. Yeah.
Okay, vizuri sana.
Kwa sababu kuna wanafiki pia.
Okay.
Yeah.
Ushasikia huo mziki ambao wameimba hapa wamama wa Linköping, wameimbiwa kwamba hapa Linköping kuna upendo nini?
Muziki gani?
Ushasikia?
Upendo unamaanisha upendo gani?
Upendo tu, na tena wao ndio wapokezi wa watu ambao wanatoka nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali, state mbalimbali, wanawapokea hapa kwa upendo mkubwa bila kujali nani simjui namjua.
Yeah.
Hiyo ina ukweli ndani yake ama?
So kuna ukweli ndani yake. Yeah, kuna ukweli ndani yake kwa sababu wengi wanatoka Afrika wanajuana kwanza. So ukishafika hapa kama kuna mama mmoja anaitwa Mama Esther, so ana sore nini inachukua mama wote wa Kiafrika, so wanazungumza, wanakaa kwa pamoja, wanasaidiana. So hiyo ni upendo ambao uko hapa Linköping, ni kweli.
Okay, vizuri sana. So tumeshukuru kwa muda wako na msisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe ili kuzidi kupata chaneli zetu. Kuna neno gani la mwisho ambalo unaweza ukawaambia watazamaji wa MBL TV wanaokutazama?
Neno MBL TV mwanze kutulipa tuongee zaidi. So mkitulipa tunaongea zaidi na mengi yaliyojificha. So
Okay, vizuri sana tumesikia, lakini unajua bado tuko mwanzo na ikifika hatua ambayo tunaitaka tutakuwa tunawalipa.
yeah. Yeah.
Tusapotiane guys, kama tulivyosema upendo uendelee ili tuzidi kufika sehemu.
Yeah. Yeah, so asante sana.
Yeah, asante sana kwa muda wako.
Yeah.